Jambo, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa somo letu la siku ya leo, na siku ya leo tunaangazia Wagalatia sura ni ya 3 mstari wa 13, na nitasoma. Biblia inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kristo aliweza kutukomboa kutokana na laana, kwa sababu sisi kama wanadamu tulistahili kuhukumiwa na tulistahili kifo. Na kwa sababu ya upendo wake Mungu ambao ulio mkuu sana, upendo ambao ni maarufu, upendo ambao haulinganishwi, ndio maana Mungu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje akaweze kutusaidia na akaweze kufa msalabani na sisi tukaweze kuokolewa. Upendo wake Mungu ni upendo ambao hauna vikwazo. Kwa mfano, katika maisha yetu ya kawaida utapata kwamba sisi kama wanadamu utapata kwamba kuna watu ambao tunawapenda na kuna watu wengine ambao tunasema kwamba hatuwapendi. Ni kwa sababu ukiuliza mtu utapata kwamba anakuambia kwamba mimi ninapenda fulani kwa sababu huyo fulani napendezwa vile anaongea, ninapendezwa vile anatembea, ama ninapendezwa na matendo yake ama umbo lake. Na unapata kwamba ukikuja kwa Yesu, Yesu yeye hana mambo ambayo anaangalia ambayo yanakufanya kwamba wewe ndiyo aweze kukupenda. Yesu anatukubali jinsi tulivyo, anatukubali na upungufu wetu, anatukubali na mambo yetu, hata mienendo yetu. Yesu anatukubali na anaweza kutufanya nini? Kutufinyanga na akaweza kutubadilisha tukaweze kuwa jinsi anavyotaka sisi tufanye nini? Tuwe. Aliweza kufanya hivyo kwa kufanywa laana kwa ajili yetu, kuwekwa kwenye mti. Kwa sababu maandiko yamesema kwamba amelaaniwa yule ambaye amefanya nini? Amewekwa kwenye mti. Na Yesu aliweza kubeba hiyo mizigo, akaweza kujitwiga kwa ajili yetu, ambapo sisi wanadamu hatukuweza kufanya nini? Kufanya hivyo. Na Yesu ametufanyia hivyo na ametupatia kibali ili tukaweze kukubalika mbele ya Bwana Mungu. Tumepata haki mbele yake na tumefanyiwa kuwa kwamba sisi ni wamiliki katika ufalme wa mbinguni kwa ajili ya nani? Ya Yesu, kwa mambo yote aliyoyafanya. Utapata kwamba Yesu alikuwa mwanawe wa pekee na Mungu akaweza kumtoa ili sisi tukaweze kuokolewa kutokana na dhambi. Na wakati unampokea Yesu ndani ya maisha yako ama Yesu anapoishi ndani ya maisha yako, haimaanishi kwamba sasa wewe umeacha kufanya dhambi. Unaendelea kufanya, lakini tofauti ni kwamba Yesu yu ndani yako, na wewe wakati unafanya dhambi uko na mahali pa kukimbilia, uko na mtu ambaye unaweza kumwambia na akaweze kufanya nini? Kukusamehe makosa yako. Mungu hapendezwi na dhambi wakati tunapofanya dhambi. Na kitu ambacho kinaweza kufanya sisi tukaweze kukubalika mbele zake Mungu ni Bwana Yesu, kwa sababu Mungu hapendezwi na dhambi, na wakati anatutazama sisi haoni sisi wale wanadamu ambao tumepungukiwa, ambao tuko na dhambi, anaona mwanawe Yesu Kristo. Kwa hivyo damu ya Yesu inatufunika. Wakati Mungu anatuangalia anaona hiyo damu ya Yesu, na hasira zake haziwezi kufanya nini? Haziwezi kutuangamiza. Kwa mfano, ukipata mtu tuseme umeokoka na umepokea Yesu maishani mwako, ni kama kwa mfano nitatumia hiki kitabu, utapata kwamba wewe ndio huyu hapa, kitabu ni damu ya Yesu na wewe uko ndani. Kwa hivyo wakati Mungu anakuangalia anaona huyu Yesu na haoni wewe. Na hilo ndilo jambo ambalo ni tofauti kubwa na Mkristo ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka maishani mwetu. Na pia utapata kwamba kama umewahi hisi kwamba watu hawakupendi ama unahisi kwamba uko na upungufu wowote maishani mwako na ndio maana hukubaliki mbele za watu ama watu hawakupendi, Siku ya leo ninakuomba ukaweze kutafakari kuhusu maisha yako, mahali ulipo, ama labda hauna uhusiano mzuri na Yesu, umeokoka, lakini kuna mambo ambayo unakabiliana nayo maishani mwako, kuna changamoto ambazo unapitia maishani mwako na zimeathiri uhusiano wako na Mungu. Kwa hivyo leo unaweza tu kutafakari na Yesu anakuita kwamba ukuje kwake na ataweza kukuokoa, atakukubali jinsi ulivyo na utaweza kutembea katika nyayo zake na utaweza kutembea katika mwanga wake. Natumai kwamba hili neno ambalo tumejifunza siku ya leo kutoka Wagalatia limekuwa la msaada na pia umebarikiwa katika jina la Bwana Yesu, na Mungu akubariki.